Man use the toilet alafu na wewe ukaenda kutumia without flushing, you can get pregnant.
Sasa nilikuwa nishapata mimba hapo. Nitajuaje?
Nilisikia kwenye story mbili tatu huko chuo kwamba ukitumia hivi vyoo vya public, si vinatumika na both men and women.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano a man use the toilet alafu na wewe ukaenda kutumia without flushing, you can get pregnant.
Halo.
Okay. Mbona umeafiki na wewe ushakusikia?
Sasa nilikuwa nishapata mimba hapo. Nitajuaje?
Sasa tutaiambia nini dunia?
Yeah.
Umepatia mimba wapi?
Umepata mimba wapi? Yani utaenda unaanzaje kujieleza kwamba
Eh.
Hiyo
Nimepata mimba chooni.
yani hapa nimepata mimba chooni, yani mtu hakuna anayekuamini.
umeipataje? Mhm.
Kwa hiyo najaribu kufikiria scenario,
Kweli.
Inawezekana
inawezekana kwamba huyo jamaa walifikiria kwamba kwa sababu unajua wanaume sometimes wanakuwa wana business zao kwenye vyooni huko.
Eh. Sasa kaacha vitu vyake huko afu mimi nikapata mimba. Namwambia mama yangu.
ukavikuta wewe ukavibeba
Aha. Kwamba yani mkojo pa ta kitu kimeruka, yani
Inawezekana.
umepata.
kikapatia, yani kikaenda, alafu mimba.
Eh. Ghafla tena tumbo sasa.
Mhm. Inawezekana.
Swali zuri sana. Hivi unafikiri kupata mimba ni rahisi sana au ni kazi sana? Ili kusudi mimba itokee lazima iwaje? Cha kwanza,
Lazima mwanamke na mwanaume wakutane.
Mwanamke na mwanaume.
wakutane na siku za mwanamke ziwaje?
Zile za hatari.
Awe kwenye siku za hatari, si ndio? Na baada ya hapo wakishakutana kwenye siku za hatari, mimba inaweza katokea, si ndio?
Eh.
Vitu vyote vikiwa viko sawa kwa mtiririko huo, si ndio? Kwa hiyo maana yake umekwenda chooni, uko kwenye siku za hatari, si ndio?
Eh. Mhm.
Na baadaye zile mbegu za kiume zikawepo, mkojo ukagonga, ukazisafirisha, zikaenda zikasafiri moja kwa moja.
Eh.
Alafu hapo yani ndo uje
Umeshangaa tayari.
Pia inawezekana.
ndo tunaelewa, unaenda huko, nataka pia tuweze kuelewana wote.
Nitaeleza nini dunia mimi?
Haya. Hivi unajua mbegu ngapi huwa zinatoka kwenye ile manii ya mwanaume ili kusudi mimba itokee? Angalau mbegu ngapi?
Hapo sijui.
Yaani wastani wa chini milioni 20. Milioni 20 mpaka milioni 500 ndo zinatumika kufanyaje? Kusababisha mimba. Kwa sababu ni hivi, ushaona chupa ya maji, nataka nichukulie mfano wa chupa ya maji ilivyokuwa imekaa.
Sasa ile mimi kwanza
Chupa ya maji ile nikichukua nikiilaza sehemu kama hapa, unaona ule mdomo unapokuwa kwa juu hapa, si ndio? Tuashumu sasa ule mdomo ndio shingo ya kizazi. Sawa eh? Huku kwa pembeni huku kuna follicles ambazo ni sehemu za ndani kwenye kizazi ambazo kuna kama mapango yapo juu mawili na chini mawili. Haya mapango yote yana nafasi. Kwa hiyo wakati wa kujamiana, mwanaume anapokuwa ameachia zile mbegu za kiume, zile mbegu za kiume huwa zinakwenda na mani yake zinajaza ile eneo. Sawa eh? Umeona, chukua chupa ya maji kama ilivyo, zinajaza ile eneo la chini mpaka hapa panakuwa pako sawa. Alafu mbegu za kiume zinakuwa zinaelea sasa, zinaogelea kupita huko ili zije zipande hapa kwenye mlango wa shingo ya kizazi. Kwa hiyo humu ndani pia kitu cha ajabu ni kwamba kuna tindikali asidi ile ambayo pia nayo huwa inakuja inakutana na zile mbegu za kiume ambazo zinakuwa zimebeba base. Tunakumbuka asidi na base? Ehe. Ina neutralize hiyo asidi, alafu kuna nyingine zinakufa nyingi tu hapo katikati, alafu maji maji mengine yaliyo neutralize acid yanatumika kubakiza hapa kusudi hizi mbegu za kiume ziweze kuogelea hapa, ili ziweze kuingia. Kwa hiyo kadiri zinapokuwa zinatoka huko zinazidi kupungua, zinapungua, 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 zinapungua mpaka nyingine zinakuja hapa ziweze kupanda, zitakuwa chache. Zile zilizopanda pia zikianza kupita, kuna nyingine zitapotea njia. Unakuta yai limetoka upande huu, zinapotea njia, zile zinakata kushoto, zitakwenda huko, nakuta hakuna yai. Hizi zilizokwenda huko nazo pia zitakimbia kutokana na mbio, zitakimbia, na kama zimekula vya kutosha, kuna nyingine nyingi sana zitakufa njiani kwa sababu ya kukosa chakula cha kutosha
kula ndio nini hapo kwenye hizo?
kwenye kula. Okay, sawa. Zile mbegu za kiume wakati zinatoka, mwili wa mwanaume huwa unazalisha yale majimaji yanayokuwa kwenye zile mbegu za kiume. Yale majimaji yale yanakuwa ni sukari maalum, inaitwa fructose. Sawa? Ile sukari maalum ile ndio inazifanya hizi zile mbegu za kiume ziwe zinakula wakati zinafanyaje? Zinatembea. Kwa hiyo yanaitia nguvu zile mbegu za kiume wakati zinafanyaje? Zinatembea. Sasa ufikirie hapo. Kwa hiyo kuna nyingine zitakuwa zimeshakula huko, zimetoka zimeachana na yale maji maji, Zimeshakula, zimechoka. Kuna nyingine zitakufa njiani. Kuna nyingine sasa ndo zitabaki chache. Hizi chache zitakazobaki sasa ndo zitakimbia ziende mpaka kwenye miji ya mimba, zikute yai limekaa ndani ya masaa yake 36, kwa sababu yai lina kama saa 36 tu. Ndio baadaye sasa lilikuta hilo yai afu zifanyaje? Lilichavushe sasa, lijipandikize tupate mimba. Kwa sababu niambie wewe mwenyewe kutokea hapo yani. Hivi ule mkojo ambao nimeukojoa una asidi, ukutane na mbegu za kiume ambazo zimekaa hapo, hatujui zimetoka saa ngapi, zinaishi, zigongwe na mkojo, zirushwe, zirudi, zipitilize moja kwa moja.
Ila kuna possibility ya kuingia
Hapana.
Basi naona kama haitawezekana.
Hapana. Kuna research zimeshafanyika nyingi sana ambazo tunaweza kuongea siku nyingine, lakini possibility kama hiyo hapana.
Alafu pia hapo hapo daktari, nikasikia tena kwamba baada ya kushiriki lile tendo, kama hutaki kupata mimba, kunywa Cocacola ya baridi na maji mengi, inakuwa inakusaidia kusafisha, inaziua, zinatoka.
au maji mengi na flash.
Au ndo maana Cocacola zinaisha huko mtaani.
Maisha yanaendelea. Sasa unakuwa strategic.
Kwamba ukipata Cocacola unakula strategic Cocacola, mambo yanaenda,
Unakuwa strategic.
Inakusaidia.
Sasa si kemikali nini?
Nice. Ile kemikali iliyokuwa kwenye soda ile inaua.
kitu kinaenda. Okay. Unakumbuka ule zamani tulivyokuwa tunasoma mfumo wa chakula, si ndio? Kuna mfumo wa chakula huko peke yake, alafu kuna mfumo wa uzazi. Si unakumbuka?
Soda inatoka kwenye mfumo wa chakula inaenda kwenye mfumo wa uzazi,
Si unakumbuka? Kwa hiyo nashukuru wewe ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo soda nakunywa, alafu inapita inaenda kwenye tumbo, alafu
inahama.
Inaenda kwenye reproductive system.
inaenda inaingia kwenye mfumo wa mkojo.
Basi
Mfumo wa mkojo inaenda inapiga chenga, inaenda kuingia kwenye mfumo wa uzazi.
uzazi.
Kwa hiyo vipi mpaka hapo?
Basi uongo.
Daktari wewe unasemaje?
Tumeweza huko.
Huyo mtu atakuwa alikuwa anataka kuuza au alikuwa anataka ukubali, anasema utakunywa soda.
Tupiga. Sisi hatujasema hivyo, sisi sote tumesikia.
Hapana.
Sasa okay, sasa tunawasaidiaje wa rafiki zetu wa dada wengine?
Sawa tu kwa kweli. Hiyo elimu unayotoa hapa kama ulivyotuambia sisi tuendelee kuambia.
Na sisi tutakuwa ambassadors.
Maana
Tutaenda kuambia jamani, you have the wrong information.
Yeah, na wakitaka right information wazitafute
mpigo kwa madaktari kama daktari wewe hapo.
Daktari Kiganjani.
Daktari Kiganjani mfano, au kwa daktari yoyote ule unayemuona, mhudumu wa afya yoyote ule, waulize. Kuuliza si ujinga.
Kweli.
Simuona hapa mmenisimamisha. Kwa hiyo mnanitoa out au ndo mimi natoa?
Sasa sisi ndio watakuwa
Pashafungwa huko.
Tena
Tabidi siku nyingine.
KFC iko pale alafu.
mimi mwenyewe ndo natakiwa nikawatoe.
Sasa uone hapo una kazi.
Sio kwamba nimewapatia knowledge, nimewapatia knowledge.
Wewe si kaka yetu. Daktari.
Kazi gani nini?
Haya basi tena si hamna, sawa, hamna shida, sawa sawa, nimekubali. Manake tena si ndo raha ya kuwa kaka tena.
Sasa yani unatuachaje tu kama
Ndo raha ya kuwa kaka tena. Haya basi. Wewe unataka nini? Unataka nini?
pale.
Unataka pizza? Unataka pizza pia? Haya basi twende basi.